Sana TV.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo ipo ndani ya mada au topic isemayo kuhusu funga ya Arafa kwenda sanjari na kisimamo cha mahujaji eneo la Arafa. Je, tumetafakari kwa kina kuhusu funga ya Arafa kwenda sambamba na kisimamo cha mahujaji eneo la Arafa kule Makka? Je, tumetafakari kwa kina? Ahbaba fillah, dini yetu Uislamu ni dini ya kukumbushana, si dini ya malumbano, ni dini ya kuelekezana ili tufike mahala tuabudu kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni jambo lisilofichikana kwa miaka ya karibuni kutolewa maelekezo kwa Waislamu na hasa wale tunaofunga funga ya Arafa ambayo hufungwa siku ya mwezi 9 mfungo 3 kwa hesabu za watu husika. Lakini yamekuja maelekezo kwamba ile siku ya kufunga, ili ufunge sahihi, basi ni lazima funga yako ya Arafa iambatane sanjari na kisimamo cha mahujaji walioko katika eneo la Arafa kule Makka al-Mukarrama. Ni vyema tukawakumbusha Waislamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, teknoloji sio chanzo elekezi cha mwenendo wa ibada ndani ya Uislamu. Ibada ndani ya Uislamu hazielekezwi na teknoloji. Ibada ndani ya Uislamu zinaelekezwa kupitia jua na mwezi. Jua na mwezi ndiyo sayari sahihi zinazotakiwa kufatwa kumwelekeza Muislamu namna gani ya taabudu, namna gani atafunga, namna gani atamaliza funga yake, namna gani atasali. Kwa hiyo kutumia teknoloji kama ni kielelezo au ni kielekezo cha ibada ndani ya Uislamu, jambo hilo ni bid'a, ni uzushi. Ma anzala Allahu biha min sultan, Mwenyezi Mungu hakuliteremshia ubainifu. Kwa hivyo kwanza ni lazima Waislamu tuelewe kwamba ibada ndani ya dini yetu ya Uislamu inaongozwa kwa sayari ya jua na mwezi. Toka afariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nyakati alizozipanga za sala kifikhi ndiyo nyakati sahihi, ndiyo nyakati sahihi za kumwelekeza mwanadamu vipi asali. Teknoloji haiwezi ikatupangia nyakati za kuswali. Jambo la pili, karne tatu bora, karne tatu bora, waumini walioishi katika karne tatu bora wengi wao wamefunga funga ya Arafa miaka 300 bila kujua kisimamo cha mahujaji eneo la Arafa. Karne tatu bora zile ambazo alizozibainisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bora ya karne ni hii niliyokuwa nayo mimi, kisha inayofuata, kisha inayofuata. Miaka 300 inayotengeneza umbo la karne tatu bora ndani ya dini ya Uislamu. Waislamu wamefunga funga ya Arafa bila kujua kisimamo cha mahujaji eneo la Arafa, bali walikuwa wanafunga kwa kufuata, walikuwa wanafunga kwa kufuata hesabu za miji yao husika. Kila taifa kule walikokuwa katika karne 300 bora walikuwa wanazingatia mwandamo wa kuingia Dhulhijja mfungo tatu, na ukishaingia wanahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, wanafunga Arafa. Hawakushughulika waumini wema walioishi katika karne tatu bora, katika miaka 300 bora aliyoisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ile siku wanayofunga Arafa waumize vichwa, waumize vichwa kwamba hivi leo mahujaji wamesimama Arafa. Hilo halikuwashughulisha. Je, wameingia mkenge? Waumini walioishi katika karne tatu bora za miaka 300 ambao walifunga funga ya Arafa na hawakuwa wakijua kisimamo cha mahujaji walioko eneo la Arafa, na hawakuhuzunishwa, hawakusikitishwa, hawakuingia unyonge, bali waliamini ile siku ya mwezi 9 ndani ya eneo lao ndiyo siku ambayo ya Arafa na ndiyo siku ya kufunga funga ya Arafa. Je, waumini hawa waliingia mkenge? Ndugu Waislamu, waumini waliokuja baada ya wale walioishi katika karne tatu bora wamefunga funga ya Arafa Miaka 1297. Narudia kwa mara ya pili. Waumini wamefunga miaka 1297. Funga ya Arafa wameifunga miaka hiyo bila kujua maujaji wamesimama eneo la Arafa. Je, imekula kwao? Waumini wema waliotutangulia sisi wamefunga funga ya Arafa miaka 1297 bila ya kujua, bila ya connection, bila ya mawasiliano kwamba leo sisi tunafunga kule Arafa mahujaji wamesimama, imekula kwao. Teknoloji siyo kielelezo cha kuongoza ibada kwa Waislamu, bali jua na mwezi ndiyo sayari sahihi. Jua na mwezi linaowachomozea Waislamu duniani kote kufuatana na maeneo yao ndiyo dira sahihi wanayotakiwa kuifata kwa swala tano, kwa hija, kwa Ramadhani, kwa funga zote. Ni lazima watu wazingatie sayari ya jua na mwezi. Tunakwenda na statistics, takwimu, ili tufike mahala Waislamu wangamue, waelewe kuna mahusiano gani ya kuifungamanisha funga ya Arafa na kisimamo. Tukikubali hilo ni sawa. Je, wale ambao Mtume amewasifu kwamba khairul quruni qarni, bora ya karne ni hii niliyokuwa nayo, kisha inayofuata na kisha inayofuata, walifanikiwa kulitekeleza jambo hilo kwa miji yao kufunga funga ya Arafa, wakijua kwamba ndiyo siku ya kisimamo cha maujaji eneo la Arafa? Kama hawakubahatika, je, waliingia mkenge? Lakini na sisi waumini tuliofunga miaka 1297, tena hii 1297 tumetoa miaka 150 katika 2026, toa miaka 150 ya uzinduzi wa teknoloji kama tutakavyoeleza. Waislamu kabla ya teknolojia miaka 1297 wanafunga funga ya Arafa bila ya kujua kwamba maujaji wamesimama eneo la Arafa, wameingia mkenge, au sisi ni bora, au hii ibada kuna wakati ndio inatakiwa itekelezeke na kuna wakati Waislamu wanatakiwa waitekeleze kwa kubahatisha. Lazima hili tulibainishe kwa Waislamu. Hatuwatoi watu katika misimamo yao, watu wabakie katika misimamo yao, lakini elimu iwekwe maktaba, elimu iwekwe mezani. Yule anayetaka kuitumia akili yake apate nafasi, apate demokrasia. Hatulazimishi, lakini elimu tunaiweka maktaba. Anayekwenda maktaba apate elimu, kisha azungumze na akili yake, kipi ni kipi. Sallu ala Muhammad. Hivi sasa 2026, sisi waumini tuliofunga Arafa kwa miaka 70, sisi waumini tuliofunga Arafa kwa miaka 70 ya uwepo wa simu na TV, tupo sahihi na kuwa bora kuliko waliopita. Tuliopo Tanzania mwaka huu wa 2026, toa miaka 70, Toa miaka 70, nje ya miaka 70, Muislamu babu yetu na babu wa babu yetu na bibi aliyekuwa anafunga Arafa hapa Tanzania hakuwa anashughulika na kisimamo cha mahujaji kule Arafa, hana mawasiliano yoyote. Karithi huko nyuma watu wanafunga kwa staili hiyo. Sasa sisi tuliofunga Arafa kwa miaka 70 hivi ndo tunapatia kuwashinda waja wema waliopita. Wama yaaqiluha illa alalimun, hakuna wanaozitumia elimu alizozileta Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mazingatio sahihi isipokuwa wale wanawazuoni wanaotumia hikma na akili. Waislamu, zindukeni, zindukeni, msiburuzwe na ukuaji wa teknoloji. Hata hizi saa za misikitini tunazotumia, saa za misikitini tunazotumia si saa zinazotakiwa kutuongoza katika ibada, sio saa zinazotakiwa kutuongoza katika ibada. Hakuziacha Mtume. Na ndiyo maana hapa Dar es Salaam niliwahi kusikia upo msikiti mmoja, na hata kule Zanzibar upo msikiti fulani, wao huwa wanaswali ya dhuhuri. Adhuhuri huwa wanaswali saa 6 na dakika 35, 37. Misikiti hiyo ikapewa jina la mwendo kasi. Sio mwendo kasi, wale wanaswali kwa mwenendo wa sayari sahihi. Sisi tumezoea kuswali saa 7 kamili. Uislamu haukututaka tuswali saa 7 kamili ya dhuhuri. Uislamu haukututaka tuswali alasiri saa 10 kamili. Uislamu haukututaka tuswali isha saa 2 kamili usiku. Adhuhuri sio saa 7 kamili, alasiri sio saa 10 kamili, isha sio saa 10 saa 2 kamili. Na ndio maana tunafika mahala tunawavunjia heshima mashekhe wetu. Unamkuta Sheikh Muhammad Konseli hapa anafundisha saa 2 kamili isha, unamgongea avunje darasa kwamba unaona saa 2 kamili akiendelea kusomesha wewe isha itakupita. Matatizo ya teknoloji. Teknoloji sio umbo la kuendesha ibada za Uislamu. Bali kuna baadhi ya Waislamu akiingia msikitini ikimpita saa 7 kamili anaswali kwa kulipa kadha. Yaani ananuia kulipa kadha, anahisi kwamba adhuhuri saa 7 kamili imenipita, sasa anadaiwa. Lakini huyu angeelewa sayari ya jua na mwezi, angejua kwamba adhuhuri 6:30 imeingia mpaka 9:30, muda huu wote Mungu anakutaka uswali adhuhuri. Sallu ala Muhammad. Tunatoa elimu, hatuwatoi katika misimamo. Chukua elimu, baki na msimamo wako, lakini chukua elimu. Hakuna mahusiano ya funga ya Arafa na kisimamo. Ikitokea alhamdulillah kwamba tumefunga Arafa na kule wamesimama, lakini kama haikutokea tusiwalazimishe Waislamu na tukawatia makosa, vinginevyo tutawatia makosa wale walioishi karne tatu bora alizozieleza Mtume na Waislamu waliofunga miaka 1297 bila ya uwepo wa teknoloji. Asaliwe Mtume Muhammad. Ndugu Waislamu, upi usahihi wa funga ya Arafa kwa jiografia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa jiografia ya Allah, sio kwa jiografia za kutengeneza wanadamu. Kwa sayari ya Allah, funga ya Arafa usahihi wake ukoje? Yale yanayosemwa katika mwezi wa Ramadhani kwamba mwezi wa Ramadhani tuuthibitishe sisi hapa, ukishaingia tunafunga mwezi wa Ramadhani kwa kutangaziwa na kiongozi wetu. Nilitoa challenge, ninairudia tena katika msikiti wa Muhammad Sadis Allah mrehemu, Mtume katika miaka yake 9 aliyefunga Ramadhani hakumtuma sahaba yoyote kwenda nchi nyingine kupeleka taarifa ya mwezi ulioandama pale Madina. Miaka 9 Mtume amefunga, hakumtuma sahaba yoyote, bwana mwezi umeandama hapa, kimbia Yemen, mwezi umeandama, nenda Palestina. Kisha hawa masahaba wakajitetea, mbona Mtume tukifika huko Ramadhani imekwisha? Hapa tungeelewa kwamba Mtume anataka kuleta kwamba mwezi ukiandama eneo fulani watu wote wafunge, lakini Mtume alikuwa anashughulika na mwezi wake wa Madina, anajua kwamba Yemeni sayari ya mwezi na jua itawafikia, Iraq sayari na mwezi wa jua itawafikia, watafunga, Andalus, Spain, China na nchi nyingine. Hii ndio Uislamu jamani, huu ndio Uislamu. Tusiufanye Uislamu kama vyama vya siasa, kila mtu anavutia kwake. Tuiache taaluma aliyoiacha Mtume, tuwafundishe Waislamu wafunge vile alivyofunga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo sayari ya kufunga, wewe usiangalie wingi, angalia sayari ya kufunga Arafa. Mwezi umeandama Tanzania, hisabu 1 mpaka 9 funga Arafa. Ndio maelekezo ya dini ya Uislamu. Uislamu, ugunduzi wa simu za mkonga. Leo sisi tunajifaharisha kwamba mahujaji wamesimama Arafa na sisi tufunge leo. Jeuri hii tunaipata wapi? Sisi wa miaka 70 niliyosema tunafunga, tunajifanya kwamba tunafunga Arafa, tunawaona mahujaji wale. Jeuri hii tumeipata wapi? Ugunduzi wa simu za mkonga zile za kuzungusha, mgunduzi wake anaitwa Mr. Alexander Graham. Mr. Alexander Graham ambaye amezaliwa tarehe 3 mwezi wa 3 1847 na amefariki tarehe 2 mwezi wa 8 1922. Ugunduzi wa simu ya kuzungusha ya kwanza, huyo mgunduzi kazaliwa mwaka 1000, amekufa mwaka 1922. Na ugunduzi wake, aligundua lini simu ya mkononi? Aligundua tarehe 11 mwezi wa 3 1876, sawa na 1297. Nilipowaambia kwamba Waislamu wamefunga funga ya Arafa miaka 1297, hawakujua kisimamo cha mahujaji ya Arafa, kwa sababu huyo mgunduzi wa simu ya kuzungusha, amezaliwa 1847, amefariki tarehe 2 mwezi wa 8 1922 na 22, mwaka alozaliwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Haya, Watanzania walijuaje? Na watu walikuwa wanafunga Arafa. Huyu mgunduzi anakufumbua simu, kawakuta Waislamu wanafunga Arafa. Kwa nini tunawatia makosa waja wema waliopita kama vile wameingia mkenge au funga zao imekula kwao, kwa sababu walikuwa wanakosea na sisi ndo tunajiona tumepatia? Tujitafakari sisi tuliofunga miaka 70 na wale waliofunga miaka 1297. Uislamu, ugunduzi wa TV. Manake leo unawakuta watu tunawaona kabisa wale watu wanasali, kuna TV hapa inaonesha. Haya, tuje kwenye ugunduzi wa TV. Mgunduzi wa kwanza ni Mr. Charles Jencks. Mr. Charles Jiangxi amegundua, ambaye amezaliwa mwaka 1922 sawa na mwaka 1343 Hijiria, miaka 104 toka mgunduzi wa TV agundue TV mpaka hivi sasa miaka 104, 104. Huyo mgunduzi wa TV. Sizungumzi TV Tanzania imeingia mwaka gani? Hapa Dar es Salaam kulikuwa na watu watatu tu wanaoangalia TV. Kiongozi mkubwa wa nchi pale Ikulu na watu wengine maarufu hapa Dar es Salaam ndio waliokuwa wanamiliki TV. Wengine wanafunga mwezi 9, wanafunga mwezi 9 kwa hisabu ya Mungu. Alhaqu yuqal, haki lazima isemwe, kisha Muislamu utapima mwenyewe. Sikutoi katika msimamo wako, la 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 la, la, nakupa elimu, nakupa elimu. Kwa elimu simu imegundulika katika muda huo. Ndugu zangu Waislamu, kwa statistics tulizozitoa katika hutuba ya kwanza zinatubainishia kwamba hakuna mafungamano kati ya funga ya Arafa na kisimamo cha mahujaji pale Arafa, kwa sababu hilo halikutekelezeka kwa miaka 1297 plus miaka 300 bora aliyeeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe neema ya kuifunga funga ya Arafa kwa hisabu yetu ya ndani ya Tanzania, na ndiyo hisabu sahihi. Tusiumbishwe na wingi. Uislamu huu haukuletwa na wingi, Uislamu umeletwa na uchache, kikundi cha watu 313. Tusiumbishwe na wingi, Uislamu hauendeshwi na wingi. Uislamu umefika hapa kwa kikundi cha watu 313 waliopigana vita vya Badri. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi min al ayati adh-dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kuhusu funga ya Arafa kwenda sanjari pamoja na kisimamo cha mahujaji eneo la Arafa, tumetafakari kwa kina. Nimewapa takwimu za miaka 1297 kwamba Waislamu hawakufunga funga ya Arafa kwa kuzingatia kisimamo cha mahujaji ya Arafa. Walifunga funga ya Arafa kwa kuhesabu kufuatana na sayari ya jua na mwezi ndani ya miji yao. 1 mpaka 9 wanafunga Arafa, 1 mpaka 9 wamefunga Arafa, miaka 1297. Sisi ndani ya miaka 70 ya teknoloji tumekuja na agenda ya kufunga Arafa kwa kusimama maujaji wakiwa eneo la Arafa. Na wapo baadhi ya wanachuoni walioandika, ni mawazo yao, wana huru, tunayaheshimu, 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 lakini lazima tufike mahala tuweke wazi ufahamu uko vipi. Nimewapa ugunduzi wa simu ya kuzungusha, nimewapa ugunduzi wa TV, nimalizie na ugunduzi wa simu za mobile. Hizi simu za mobile ambazo mtu akiwa kule Makka anaweza akakwambia bana, kesho ni Arafa. Yule ambaye hakuweza kujulishwa huko nyuma kesho ni Arafa, alifunga vipi? Mgunduzi Martin Cooper ambaye huyu alikuwa ni mhandisi wa kampuni ya Motorola, au alikuwa anajulikana baba wa simu za mkononi, aligundua simu za mobile kwa mara ya kwanza duniani mwaka 1973. Mwaka 1973 huyu anagundua hakuna simu za mkononi, kawakuta watu wanafunga funga ya Arafa bila ya kupigiwa simu. Leo huko Arafa watu wamesimama, wewe funga.
Tutaelewana tu. Tumalizie hutuba yetu kwa kuzichambua rai za wanawachuoni wawili. Tuna mwanachuoni anaitwa Sheikh Ahmad Zainuddin Al-Mullaibari. Huyu ni mwanachuoni wa kifiqhi na ni mwanachuoni wa madhehebu yangu na madhehebu yetu hapa BAKWATA, na ana kitabu chake kinachotegemewa kinachoitwa Fathul Muin. Sheikh Ahmad Zainuddin Mulaibari. Na huyu amezaliwa mwaka 1468 sawa na mwaka 873 Hijiria. Sheikh Ahmad Zainuddin Mulaibari anazaliwa zishapita karne 8, zishapita miaka 800. Watu wamefunga kinyume na rai yake. Make katoa rai, hakuleta nafsi ya hadithi ya Mtume wala aya, katoa rai yake, na mimi ninaiheshimu rai yake kwa sababu ni mwanachuoni wangu, sina uwezo wa kumfikia, lakini hii rai yake haikutekelezeka. Ye mwenyewe shekhe hakuweza kuitekeleza rai yake. Ye mwenyewe shekhe hakuweza kuitekeleza rai yake. Na huyu amekufa 1579 sawa na 987 Hijiria. Yani toka afe Sheikh Ahmad Zainuddin Mulaibari mpaka hivi sasa imepita miaka 460. Tutaona rai yake ikoje. Lakini pia mwanachuoni Ibn Rushdi, tuna Ibn Rushdi wawili, babu na mjukuu. Sasa hii rai ilitolewa pia na Ibn Rushdi mjukuu. Ndugu zangu Waislamu, hebu zidishini kuniazima masikio kidogo, tuichambue hii rai ya Sheikh Ahmad Zainuddin Mulaibari na rai ya Ibn Rushdi. Sheikh amesema katika kitabu chake cha Fathul Bari, cha Fathul Muin, katika mlango wa funga za sunna, amesema maneno gani? Amesema maneno gani Sheikh? Ameyazungumza maneno yafuatayo. Anasema yusannu swaumu yaumi Arafa, kumesuniwa kufunga siku ya Arafa. Haya ni maneno ya matni. Sasa analeta rai yake, anasema li ghairi hajin, kwa asiyekuwa haji, liannahu, kwa sababu ya funga ya Arafa, yukaffiru sanata allati huwa fiha, inafuta madhambi ambayo yeye yupo katika mwaka huo, wallati baadaha, na madhambi ya mwaka uliokuwa baada yake. Fi khabar Muslim, na hili limethibiti katika hadithi ya Muslim. Wa huwa tasi'u Dhulhijja. Ona hapa kwanza, Sheikh Ahmad Zainuddin Mulaibari anasema yeye mwenyewe wa huwa tasi'u Dhulhijja, nayo ni siku ya 9 mfungo 3. Sallu ala Muhammad. Hiyo funga ya Arafa ni siku ya 9 mfungo 3. Kisha ndo kaleta sasa ile hoja ambayo ngumu kuitekeleza, akasema wal ahwatu sawmu thaminu ma Arafa, wal ahwatu sawmu thaminu ma Arafa. Yupo karne ya 8 Hijiria, miaka 800 tokea kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wal ahwat, na kuondoa mashaka, kuondoa wasiwasi, funga siku ya 8, funga siku ya 8 pamoja na Arafa, funga siku ya 8 pamoja na Arafa. Huyu Shekhe Ahmad Zainuddin Mulaibari anasema sasa mimi ningekuwa katika wakati wake na Mungu angenijalia ufahamu, ningemuuliza, kwa sababu huyu shekhe kazaliwa India, amefariki India, na Ibn Rushdi mjukuu kazaliwa Spain, eneo linaloitwa Cordoba, Qurtubi. Manake hii dini imefanyiwa kazi na wasiokuwa Waarabu. Huyu wa kwanza bwana wa Fathul Muin ni Muhindi, na huyu Ibn Rushdi ni mtu kutoka Spain, Hispania. Sasa karne ya 8 Sheikh Zainuddin Ahmad Mulaibari Anaposema kwamba kwa kuondoa wasiwasi, kwa maana yeye anamuelekeza Muislamu aliyoko India siku ya mwezi 8 afunge Arafa, na huyu Ibn Rushdi anamueleza Muislamu aliyoko Spain siku ya mwezi 8 afunge Arafa, kwa maana ndio itakuwa imekwenda sambamba na mahujaji waliosimama kule eneo la Arafa. Swali linakuja, wamejuaje hawa wanawachuoni kwamba mwezi 8 hapa India, mwezi 8 hapa Spain, kule Maka leo ni Arafa? Wamejuaje? Jamani, Uislamu ni akili, tusidanganyane. Uislamu ni akili, na ndio maana fiqhu katika lugha alfahamu, fiqhu lughatan huwa alfahamu, kuelewa. Huyu Shekhe Ahmad Zainuddin Mulaibari, bwana wa Fathul Muin, kitabu tunakiheshimu, yeye anapotoa maelekezo akiwa India mwezi 8 mtu afunge Arafa ili aende sambamba, ili aende sambamba. Sasa hivi wewe ukifunga mwezi 8, si unajua kule simu unayo, TV unayo, kila kitu unacho kinakujulisha. Huyu walijuaje? Walijua vipi? Kwa maana hiyo kuna kitu kilikuwa kinaitwa ihtiyat. Lazima, lazima, kwa sababu kama walikuwa na yakini mwezi 8 ndiyo siku ya Arafa, kwa nini ufunge mwezi 8? Usiseme unafunga mwezi 9. Palikuwa na mashaka, palikuwa na karata tatu, palikuwa na bahati nasibu kwamba hii mwezi 8 ya India na hii mwezi 8 ya Spain, kwa sababu hakuna simu, hakuna TV, na uko nyuma kuna Waislamu washafunga miaka 800. Na kupeni statistics, sio uongo. Washafunga miaka 800 wakiifunga kwa hisabu za mwezi 9 ndani ya nchi zao. Kwa hiyo hii rai haikutekelezeka ndani ya wakati wake, na dini inaongozwa na yakini, fiqhu inaongozwa na yakini. Ndio maana katika mlango wa fiqh tumekatazwa kufunga siku ya yaumu shakka. Siku ya yaumu shaka, hivi leo mwezi ngapi leo? Ile yaumu shaka tumekatazwa kufunga, tusicheze bahati nasibu. Kwa ilivyo rai aliyoitoa Sheikh Ahmad Zainuddin Mulaibari na rai aliyoitoa Sheikh Ibn Rushdi ambaye ni sahib Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kitabu chake, hizi rai zao wao wenyewe hawakuzitekeleza, na kama walizitekeleza, huyu aliyokuwa India na huyu aliyokuwa Spain, jiulizeni Waislamu, kipindi hiko alijuaje kwamba leo mwezi 8 nifunge Arafa, kwa maana leo kule Maka ndiyo mwezi 9? Kulikuwa na wasiwasi, kulikuwa na mashaka. Khitaman, kwa kumaliza, ndugu zangu Waislamu, jamani, usahihi aliowacha Mtume ndio huu. Dini ya sasa hivi imegubikwa na siasa, kuna mpururo wa kisiasa ndani ya dini. Waislamu wanapeperushwa kwa mvuto wa kisiasa. Dini inaongozwa kwa misingi sahihi aliyoiacha Bwana Mtume Muhammad. Nimewaeleza, Mtume mpaka anakufa amefunga funga miaka 9, hakushughulika. Mtume alifanya diplomacy, amewaandikia wafalme mbalimbali, mfalme wa Faris, mfalme wa Egypt, mfalme wa Rome, anawaandikia barua kuwaita katika Uislamu. Inakuwaje mwezi unaandama Madina, mtume haandiki barua kuambia jamani, leo mwezi umeandama hapa? Atokee mtu alete ushahidi? Hakuna, hakuna, kwa sababu jua linawachomozea kila Waislamu popote walipo. Huna sababu ya wewe Muislamu wa Tanzania kuwalazimisha watu wengine. Hatuna sababu ya Waislamu waliokuwa Arabuni kutulazimisha sisi. Ikitokea mwandamo umeenda sambamba, fabiha wa neema, lakini vinginevyo tusimame katika hisabu yetu. Huo ndio usahihi. Na mtume alikuwa na uwezo wa kujenga ushawishi. Kama mtume angekuwa anataka sayari za ibada ziwe zote moja, Mungu asingemfedhehesha. Kwani ushawishi wa kubadilika kibla, nani kamshawishi mtume?
Watu walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis, lakini Mtume alikuwa hafurahi kuelekea Baitul Maqdis. Kila wakati anaangalia mbinguni, kila wakati anaangalia mbinguni. Mwenyezi Mungu kamridhisha Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tumekuona mara kadhaa unaangalia mbinguni, tumekibadilisha kibla ambacho wewe unakitaka. Sallu ala Muhammad. Mungu kabadilisha kibla kumridhisha Mtume. Kama Mtume angekuwa anataka Waislamu wote wafunge kwa mwezi mmoja, ingeshuka aya na zingeshuka hadithi sahihi kuja kubainisha hilo. Hilo halipo. Tusiwalazimishe Waislamu. Waislamu msifunge kimkumbo, fungeni kwa tarehe mnazotangaziwa na viongozi wenu. Hiyo ndiyo sunna ambayo imekufa. Watu wanaotetea sunna wanatakiwa kuihoisha. Kila anayetetea sunna, sunna hii anatakiwa kuifanya iwe hai. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ashabi sadat hunafa wa khussa minhum arba'atu khulafa amiril mu'minin sayyidina Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib وعن الستة الباقين من العشرة وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واجعل هذا البلد آمنا رخاء سائر بلاد المسلمين. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واشف مرضى المسلمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.